Sisi kama wizara kuanzia bajeti ya mwaka huu, ikiwa utatupitishia vizuri, tumesema, nikijibu pia swala la Mheshimiwa Kiswaga, kila wilaya tutatengeneza center, tunaziita ADC, Aquaculture Development Center. Kila wilaya ipate center moja, na kwa center hiyo itatumika kama shamba darasa ili kuweza kuelekeza, kufundisha, na kitakuwa kituo ambacho bwana uvuvi, bwana samaki wetu aliyeko pale wilayani atapata kazi pamoja na watu atakaowaelekeza ya kuwafundisha wananchi wengine. Kwa kutokea kwenye hiyo ADC, wananchi wengi watapata uelewa na ufahamu juu ya kufuga samaki kwenye mabwawa. Kwa hiyo tumesema kuanzia bajeti inayoanza tutaanza na wilaya 80, halmashauri 80. Sasa sijui kama bajeti yetu itapita namna hiyo, basi tutakuwa mpaka mwaka unaisha tutakuwa tunakava halmashauri 80, tutakuwa tumebakiza halmashauri 104 hivi au na 5 ili kumaliza halmashauri zote. Lakini lengo letu ni kila halmashauri iwe na ADC, na ndio maana nikawaambia tunataka kufika 50 kwa 50. Mkakati wetu mmojawapo ni huo kwamba ikiwa tutakuwa na ADC kila wilaya na watu wakaitikia vizuri, kwa hiyo tunaweza kuwa na mabwawa mengi kwa muda mfupi, na kwa hiyo kuzalisha samaki wa kutosha kutoka kwenye nchi kavu, tukilinganisha na kule kwenye mabwawa, kwenye maziwa pamoja na bahari.
Na ninyi mnavyojua kuwa watu wanahitaji samaki. Samaki ni lishe. Samaki wa mabwawa ndio wataweza kuongeza samaki. Kwa hiyo na wananchi wakipata elimu wataweza kufuga samaki kwa wingi kuliko kwenda huko kwenye mabaharini. Jambo lingine ambalo nilitaka kuuliza ni mnajitahidije licha ya kutoa elimu kwa wanafunzi wanaokuja hapa kutangaza hasa hivi ya vituo vyetu ambavyo vinazalisha vifaranga ikiwepo hiki cha Kingolwira, mnavitangazaje? Ni vizuri mvitangaze, mnavitangazaje?